Biblia inasema katika sura ya 18 katika Samueli wa kwanza kwamba mara Daudi alipokwisha kuzungumza na Jonathan, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Alafu Jonathan akampenda Daudi kama roho yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila mipango mibaya ambayo mfalme Sauli alikuwa akipanga ili kumwangamiza Daudi, Jonathan alikuwa hakubali kuona Daudi akiangamia mbele yake. Kwa hiyo alikuwa akienda akimwambia Daudi kwamba Daudi, kimbia leo, baba anataka kutoa roho yako. Sio kila mipango mibaya Daudi alikuwa anakimbia kwa akili zake, labda alikuwa anakimbia kwa sababu anajua. Hapana, kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye aliambatana naye, kulikuwa na mtu ambaye tayari alimpenda kama roho yake yeye mwenyewe, na huyo ndiye alikuwa akimfikishia zile habari. Kwa hiyo Daudi ilikuwa ni rahisi kwake kukimbia. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu moyo wako ukaambatane na watu sahihi, ukaambatane na marafiki sahihi, ukaambatane na watu ambao watakupeleka kwenye destiny yako, ukaambatane na watu ambao watakusaidia kulifikia lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ukaambatane na watu ambao watakubeba kwenye maombi. Mwaka huu moyo wako ukaambatane na watu ambao hawatakuwa tayari kukuona ukiangamia, hawatakuwa tayari kukuona ukipotea. Moyo wako ukaambatane na marafiki sahihi. Sio kila mtu ukaambatane naye, hapana. Jambo lililokuja kumwokoa Daudi ni kwa sababu moyo wake uliambatana na mtu sahihi.
Ili kupata mafundisho ya mtumishi wa Mungu Pastor Elia Msika, tafadhali tembelea kwenye akaunti hizi: YouTube andika Pastor Elia Msika, hapo utapata video zote za mafundisho. Instagram Pastor Elia Msika, Facebook Bishop Elia Msika, WhatsApp 0769099678. Pia CD za mafundisho yake zinapatikana. Karibu sana.